Ni sababu gani zinazopelekea ndoa kufa kihisia?
Zipo sababu nyingi, lakini leo tutazungumzia sababu tatu tu, sababu ambazo zinaweza zikapelekea ndoa ianze kufa kihisia.
Nyingi, tatu tu. Sawa.
Sababu ya kwanza ni kuto kujitambua. Unakuta hawa wanandoa wameingia kwenye ndoa, lakini kila mmoja hajui nafasi yake.
Kila mtu hajui anatakiwa kusimama wapi.
Yani yes, yani mwanaume hatambui nafasi yake, hatambui majukumu yake.
Mimi pia sijui nafasi yangu.
Mwanamke hatambui nafasi yake na hatambui majukumu yake.
Sawa.
Kwa hiyo mwisho wa siku wanakuwa na competition of responsibilities, yani wanakuwa wanagombaniana sasa majukumu, kila mmoja anataka kusimama kwenye nafasi ya mwenzake.
Ya mwenzake. Yes. Okay.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku ikitokea tu hii interaction ya kugombaniana nafasi, lazima kutakuwa kuna ugomvi.
Sawa. Ugomvi mkubwa.
Ugomvi ukitokea ndio unaopelekea hisia zinaanza kupungua.
Yani
Kwa hiyo na maana hii ndoa mwisho wa siku itaanza kufa mdogo mdogo kihisia.
nilifanya hivi akafanya hivi.
Ehe.
Yes.
Na ndio maana huwa tunapenda sana mtu kabla hajaingia kwenye ndoa ajue yeye nafasi yake kwenye ndoa anaenda kusimama kama nani.
Ni
Wewe ni mwanamke, nafasi yako ni ipi na majukumu yako ni yapi?
mimi naenda kusimama kama mama, kama mwanamke.
Mwanaume wewe unaenda kwenye ndoa unaenda kusimama kama nani na nafasi yako ni ipi? Kila mmoja akijua mipaka yake na akijua majukumu yake, mnaenda vizuri.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Yes.
Jambo la pili huwa ni aina ya ushauri ambao tunapokea
Unapewa nini nje?
kutoka nje. Inawezekana pengine mmeingia kwenye kwaro ndogo ndogo, kwenye conflict ndogo ndogo kwenye ndoa yenu. Kuna watu huwa wanapenda sana kwenda kuomba ushauri kwenye maeneo ya watu wanaowaamini.
Yes.
Sawa?
Akijua zile ndoa ziko hai.
Ehe. Sasa je, huo ushauri ambao unapewa kutoka kwa hao watu, una hakika huo ushauri unajenga ndoa yako?
Ukiachana na kujenga ndoa yako, unajuaje kwamba ndoa yao wao iko hai?
Hilo nalo pia la kuzingatia, kwa sababu ndoa ambayo inatakiwa ikupe ushauri ni ndoa ambayo iko hai.
Iko hai, ina nguvu. Hakuna kilichokufa kikashauri kilicho hai. Yaani hakuna kilichokufa kikaamsha kilicho hai.
Ni uongo.
Lakini kilicho hai kinaweza kuamsha kilichokufa.
Ukija kuniomba mimi ushauri, halafu ndoa yangu tayari imeshakufa kihisia, nitatumia maumivu yangu na machungu yangu kukushauri wewe.
Kukushauri kabisa.
Sawa? Kwa hiyo nitakupa ushauri ambao ukienda kuutekeleza kwenye ndoa yako, unaenda kuendelea kuua ndoa yako kihisia.
Kuharibu. Ndio hilo ushauri mwingi, yani ndio maana ndoa ya mtu, yani hakuna ndoa kwanza zinazofanana, hazipo.
Hazipo.
Kila taasisi ina namna yake. Hata yani hakuna ndoa zinazofanana, hazipo.
Ila uendeshaji wake.
Mtu anatakiwa tu kuelewa. Kuna watu kweli tunawaamini, kwa nje tunawaona wanapendeza, lakini tujue kuna wengine kwa nje ndoa yao inamelemeta, kwa ndani imekufa.
Imeshakufa kihisia kitambo sana, yani
Ninaweza kwenda kuomba ushauri nikiwa nataka kuponya ya kwangu, lakini ndipo nikaididimiza ya kwangu.
kabisa.
Lakini je, una uhakika ushauri utakaopewa unayemletea anaweza kuubeba?
Kifua tunaita.
Kuna wanaume wengine, yani ndo kwanza ukimletea jambo jipya ni kama umeamsha mdudu aliyeko kichwani.
Na kwa nini umletee jambo jipya kwanza? Alafu unajua wanaume ni watu fulani hivi huwa hawapendi maneno mengi. Kwa unapokuja kumletea mambo mengine.
Kwa hiyo sio sawa sana kuomba ushauri kwa ajili ya ndoa yako. Kama unaona kuna mahali kuna quarrels, kuna mapungufu, kuna vitu haviko sawa, mtu peke yake anayeweza kukushauri ni Mungu.
Kabisa.
Sijui unanielewa? Kwa sababu wakati tunakutana tulikutana wawili. Kwa nini wakati wa kuijenga taasisi yetu tutafute watu wengine wa kuijenga? Maana yake inabidi tupambane sisi na yule tuliyekuwa naye ile siku. Alikuwa ni Mungu, ndo alikuwa anaona tunavyoingia maagano, tunavyokubaliana.
Wanakwambia fundi wa ndoa yako ni Mungu pamoja na wewe mwenyewe. Yaani hakunaga mwalimu anaweza kutoka nje akaja akafundisha ndoa yako.
Sawa kabisa. Ushauri unavunja na unaharibu kihisia kabisa. Kwa sababu tena wale tuliowaamini ndio wamekufa zaidi kihisia.
Kabisa. Na sababu ya tatu sasa ni kuna watu huwa kabla hawajaingia kwenye ndoa anakuwa ana wishing, yani kuna ndoa fulani anayo ambayo ni kama role model wao.
Ana kandoa kake. Yes.
Sawa? Kwa hiyo ile ndoa anaingia nayo kwenye ndoa yake. Akifika kwenye ndoa anakuwa na matamanio aishi kama ndoa ya fulani.
Ya fulani.
Sawa? Lakini anashindwa kusahau kwamba taasisi inatakiwa ijitegemee na inatakiwa ijenge taasisi yake.
Yes.
Mnaweza mkawa mnajenga nyumba, ramani ikawa moja, ramani yako na ramani yangu, lakini decoration zikatofautiana.